Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tunataka tupaze haleluya moja kubwa ambayo kila mtu mahali penye yako mji wetu wa Kayole atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika kupaza sauti. Haleluya! Kitabu na Isaya mlango ikiwa na 53 mstari mdogo ni ule wa kwanza hadi wa tano. Biblia inasema hivi. Isaya mlango wa 53, the book of Isaiah 53 verses 1 to 5. Biblia inasema hivi: ni nani aliyeamini ujumbe wetu, na mkono wa Bwana umefunuliwa kwa nani? Alikuwa mbele yake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Hakuwa na uzuri wala utukufu na kutuvutia kwake. Hakuwa na chochote katika sura yake cha kufanya kumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na wanadamu, mtu wa huzuni mwingi, ajuaye mateso, kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika alichukua udhaifu wetu na akajitweka huzuni zetu. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu na akapigwa sana naye na kuteswa. Mstari wa mwisho ambao ni wa tano, lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake Sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Ule ujumbe jioni ya leo, I wish ungekuwa na microphone nyingine. I wish jioni ya Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo, tuna ujumbe jioni ya leo. Bwana asifiwe. Mwingine angekuwa anajibu ile microphone nyingine. Nisaidie microphone nyingine. Kuna ujumbe jioni ya leo. Popote unapotazama na popote unaposikiza. Majina yangu naitwa Apostle Paul. Wabarikiwa sana. Ujumbe ni hii jioni ya leo, ya kwamba Jesus paid for it all. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amelipa yote. Yesu amelipa yote. Nina ujumbe jioni ya leo mpendwa, ya kwamba Yesu amelipa yote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amelipa yote. Bwana asifiwe.
Thank you, Jesus.
Ni nini Yesu amelipa? Tunapoongea jioni ya leo, ni nini amelipa? Bwana Yesu asifiwe. Isaya ambayo tumesoma jioni ya leo inatupatia picha ya kazi ambayo Yesu alifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kazi ambayo Yesu alifanya na Isaya anatupatia picha jioni ya leo ya kazi ile ambayo Yesu alifanya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kule kwenye shamba la wacha nitumie kitu changu. Nataka nikijibu, nikiongea haleluya najibu na hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa wawili tutaenda chap chap. Na muda tunataka tuende chap chap. Bwana asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo Yesu amelipa yote. Na ujumbe wetu jioni ya leo.
Yes.
Bwana asifiwe. Ni nini Yesu alilipa?
Amen.
Na kwani tulikuwa mahali gani tulipiwe?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani alipoumbwa kwenye kitabu kile cha Ezekieli 28.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ni kiumbe ambacho alikuwa na sura nzuri na akawa na sehemu ya juu sana mbele za Bwana. Lakini kiburi ilipoonekana kwake, akaanza kujigamba na kujiinua, alipoteza nafasi yake mahali pale.
Mm.
Na Ufunuo inasema kwamba alitupwa kutoka kule mbinguni na akarushwa na akateremka na mmoja juu ya tatu wa malaika.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi ikawa imebaki mbinguni bure ya mahali pake, wapendwa, na nafasi ile ambayo ilikuwa imebaki bure, Biblia inasema kwamba Bwana akaitana wakiwa watatu kama Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na wakasema kwamba baada ya kuumba kila kitu, lakini kuna kitu bado tumekosa.
Mm. Yes. Mm.
Mtu wa kuabudu tumemkosa, tumekosa ibada, na kwa hiyo tutaumba mwanadamu kwa mfano wetu mwenyewe.
Mm. Mm. Yes.
Bwana asifiwe. Na baada ya kuumba mwanadamu, kusudi kule kuumba mwanadamu ilikuwa mwabudu Bwana, ilikuwa mtumikia Mungu, wapendwa.
Amen. Mm. Yes.
Na shetani akagundua ya kwamba huyu mwanadamu kazi amekuja kutimiza, huyu mwanadamu uthamani ambayo iko kwake, huyu mwanadamu umuhimu ambayo iko kwake, nikimpatia nafasi huyu, nikimpatia nafasi huyu, sitakuwa na amani.
Mm. Mm.
Ndipo Biblia inasema kwamba alimuendea Hawa pamoja na Adamu walipokuwa kwenye shamba la Edeni, akawadanganya kutoka mahali pale.
Yes.
Jioni ya leo ni habari ambayo nimeleta mpendwa, ya kwamba shetani hana nia nzuri na mtu, na hata kama itakuwa na kudanganya, yeye ni muongo na tena baba uongo, hana uzuri na wewe mpendwa.
Mm. Yes.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari mdogo wa 10 ya kwamba mwizi haji ila kuiba, kuua na kuharibu, lakini ni Yesu Kristo peke yake ndiye alikuja ili tuwe na uzima na tuwe na uzima tele tele.
Mm. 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 Yes.
Anaweza kuwa jioni ya leo anakudanganya mpendwa, unaona mambo yanaendelea vizuri, unaona mambo yanaendelea vizuri, labda amekupatia njia za mikato, unatumia shortcut kwenye biashara, kwenye maisha mpendwa, lakini hakuna uzuri kwake.
Mm.
Na ndio sababu unaona licha kuwa amekupatia utajiri, licha kuwa amekupatia maisha ambayo uko nacho, licha kuwa amekupatia masomo na cheo, lakini anakunyonga usiku wote, lakini amekujaza na tabia zile ambazo si nzuri, amekujaza na magonjwa.
Mm.
Licha kuwa unamtumikia, lakini mahitaji yake ni mingi. Juzi alikuita bibi yako, akakuitisha kafara ya mtoto, akakuitisha kafara ya bwana, akakuitisha kafara ya wazazi, lakini yote hujatosheka. Licha kuwa amekupatia kile ambacho uko nacho, lakini watoto wanadondokwa na mate kila mara, hawana amani.
Oh.
Mpendwa, nimeleta habari njema jioni ya leo ya kwamba Yesu Kristo alilipa na alilipa kila kitu.
Yes. Mm. Yes.
Yesu Kristo alilipa na alilipa kila kitu. Kwenye Isaia mlango wa 53 ambao tumesoma jioni ya leo, tunaongelea gharama ambayo zililipwa.
Mm. Mm. Yes.
Pendwa, ukitaka kujua dhamana yako, ukitaka kujua vile wewe ni muhimu, Biblia inasema kwamba uliumbwa kwenye mfano wa Bwana.
Mm. Mm.
Zaburi inasema kwamba you are fearfully and wonderfully made.
Mm.
Uliumbwa kwa mfano wa Bwana. Baba Si kiumbe cha kawaida.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu shetani anakupiga mahali pa kazi, anako na wewe, mahali pa ndoa ako na wewe, kwenye huduma ako na wewe, kwa sababu anajua umuhimu wako, anajua dhamana wako.
Amen. Mm. Oh. Oh. Mm.
Lakini naleta habari njema jioni ya leo, kitabu cha Isaia.
Yes.
Mpendwa, Isaia ni nabii mmoja ambaye ameongelea sana habari za Yesu Kristo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Isaia ni kitabu ambacho kinafurahisha, inaisha na chapter 66, na Biblia yenyewe pia mpendwa inaishi na inaisha ikiwa pamoja na vitabu 66.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye Isaia mlango wa 53 ndio inatupatia picha vile gharama yake ililipwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio inatupatia picha vile gharama yake ililipwa. Biblia inasema hivi kwenye Isaia 53 verses 1, ni nani aliyeamini ripoti yetu?
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ripoti mingi duniani.
Mm.
Jioni ya leo Biblia inasema ni nani aliyeamini ripoti uliyoleta?
Mm.
Sijui ni ripoti gani inakuhangaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani aliyeamini ripoti zetu? Mstari wa pili unasema kwamba aliharibiwa sura, hata ungemuona hakukuwa ni uzuri kwake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gharama ya huyo mama, gharama ya huyo msichana, gharama ya huyo kijana, gharama ya huyo ndugu, gharama ya huyo mzee ilimfanya mwanaume mtoto wenyewe, mtoto wa kipekee mpendwa, akose sura.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ulipoangalia picha kwenye Isaia 53 na vile lilipa gharama yako, hauna chochote usipomchagua Yesu dunia hii.
Yes.
Usipokubali wokovu mpendwa, hautakuwa na excuse yoyote utakapoenda mbele za Bwana.
Oh.
Mungu alikupenda kiasi ya kutuma mwanao wa kipekee.
Yes.
Ni nini tena unaongoja dada?
Mm. Oh.
Ni nini tena unaongoja ndugu?
Oh.
Wakati ni huu. Bwana anatafuta watakao mwabudu na sio tu kumwabudu katika roho na ukweli.
Yes. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alilipa yote.
Mm.
Yesu alilipa yote. Biblia inasema kwamba shetani akaja na akaingia kwa mmoja wa wanafunzi wake. Na baada ya kuingia kwa mmoja wa wanafunzi wake, akamtumia Yudas Iskarioti
Mm.
akaweza kumsaliti. Na alipomsaliti wapendwa, wakamkamata.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kikosi ile jeshi ya Warumi wapendwa, walikuwa na wakatili mno, watu ambao hawana huruma.
Mm.
Walikuwa na viboko, na sio tu viboko wapendwa, ilikuwa ni ngozi, na ngozi hiyo ndani yake ilikuwa imewekwa machupa, imewekwa misumari, misumari pia ziko ndani, chupa ziko ndani, chuma ndogo ndogo ziko ndani, misumari ziko ndani.
Mm.
Na baadaye inakunjwa vizuri hiyo kiboko, inakaa kama nyaunyo, lakini si nyaunyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kiboko walitumia kwa mfalme aliyekuja kwa ajili yako mpendwa.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipokuwa na mchapa na hiyo kiboko mpendwa, wakichapa wakivuta hivi, nyama inararuka, ngozi inararuka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gharama ililipwa, gharama ililipwa, gharama ililipwa mpendwa.
Oh. Oh.
Hauna chochote cha kuruhusu shetani akae kwako.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 ya kama wangelijua hao watu hawangemsulubisha mwana wa Adamu.
Mm. Mm. Yes. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliharibiwa, alichapwa kiasi ungeangalia uso hauwezi jua ni mwanadamu wa kawaida, kwa sababu ni damu tupu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafika mahali akachunuliwa nywele zikachunwa, zikatolewa, zikachunwa, ikaletwa miba, ile taji ya miba ikavalishwa, ile kofia miba ikasinduliwa ndani ya kichwa.
Mm.
Gharama ya mtu ililipwa.
Oh.
Dada yangu, gharama ililipwa.
Yes.
Ni kansa uko nacho, gharama ililipwa.
Oh.
Ni HIV uko nayo, gharama ililipwa.
Oh.
Ni vifungo za aina gani, gharama ililipwa.
Oh.
Yesu alilipa gharama, hakuna chenye alibakisha.
Yes. Yes.
Kama ni damu alimwaga.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliharibiwa uso ambao ungemwangalia ungemjua.
Mm.
Wakamchapa kila mahali, wakamchapa.
Mm. Oh.
Biblia inasema kwamba alidharauliwa ili wewe na mimi tuheshimiwe.
Mm. Yes.
Biblia inasema kwamba alifanyika maskini ili wewe na mimi tuwe matajiri.
Oh. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina habari nimeleta jioni ya leo ya kwamba gharama imelipwa, gharama yako imelipwa, na hii kulipwa tu hivi hivi mpendwa.
Yes. Oh. Yes. Mm.
Petro nasema tulinunuliwa sio kwa vitu ambavyo zinaharibika, bali kwa vitu ambavyo haziharibiki.
Mm. Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are bought with a price.
Mm.
Dada yangu, you are bought with a price.
Oh.
Wewe si kitu ya kujinyonga kwa sababu watu wamekukataa.
Mm.
Wewe si kitu ya kujinyonga kwa sababu maisha yamekukataa.
Oh.
Wewe ni chombo cha dhamana.
Yes.
Ulinunuliwa kwa dhamana.
Oh.
Kati ya viumbe vyote wapendwa, Bwana alikuwa anasema wacha iwe ninakuwa, wacha iwe ninakuwa, lakini siku ya sita walichukua udongo wakatengeneza mwanadamu.
Mm. Yes. Yes.
Wewe ni chombo cha dhamana mpendwa.
Amen.
Wewe ni chombo cha dhamana mpendwa.
Yes.
Wewe sio ripoti ya kile watu wanasema juu yako.
Yes.
Wanaposema wewe ni bure, wanaposema wewe sio kitu, wewe sio ripoti, sio mawazo yao.
Mm. Oh. Oh.
Wewe ni mawazo ya Bwana.
Yes.
Nimeleta habari njema jioni ya leo kwamba gharama ililipwa.
Mm.
Kanisa la Bwana lilinunuliwa kwa damu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeyote anayechezea kanisa la Bwana atakutana mwenye kanisa mwenyewe.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni chombo cha dhamana mpendwa.
Yes.
Haustahili utoroshwe na majini.
Mm.
Haustahili utoroshwe na uganga.
Oh.
Haustahili utoroshwe na vitu ambavyo vinahangaisha watu wengine.
Mm.
Wewe ni chombo cha dhamana.
Yes.
Uliumbwa kwa mfano wa Bwana.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo tuna habari ambayo tumeleta mpendwa, na kama Yesu alilipa baada ya shetani kudanganya Adamu na Hawa kwenye shamba la Edeni, wakaangukia kwenye dhambi, wakakula tunda lililokatazwa, akawa na mamlaka, akaanza kutawala na kutawala kila mahali.
Yes. Mm. Mm. Oh. Oh. Yes. Mm.
Hakujua kwamba mawazo ya Mungu haichunguziki.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana alifanya njia ya kumkomboa na kurejesha mwanadamu tena kwenye upendo ambao alikuwa na ule wa kwanza.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaamua kutoa mwanawe wa kipekee kwa ajili ya kulipa gharama yako mpendwa.
Mm.
Na Yesu alipokuja alilipa gharama, na alilipa gharama.
Yes. Oh.
Mwanadamu alilia mpendwa, mtoto wa kipekee mpendwa, wa mwenyewe alilia alipousutundika, alipokabebwa msalaba, akawekewa msalaba mkubwa kwa sababu ya Wairimu, kwa sababu ya Kamau, kwa sababu ya huyo mpendwa, akabeba msalaba mkubwa.
Mm. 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 Oh. Mm. Oh. Mm. Mm. Oh.
Wakaenda naye mpaka kule Golgotha.
Oh.
Walipofika naye mpaka kule Golgotha, wakasema tutamwaibisha leo, tutaweka juu ya mlima.
Oh.
Hawakuwa wanajua kwamba mwana wa Adamu ameinuliwa ili kila mmoja anaweza kumtazama sasa.
Oh. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alilipa gharama, akawekwa katikati ya wezi wawili, wakasema tutamwaibisha, tutamuonyesha leo, tutawaambia injili hii haina nguvu, tutawanyamazisha hao waliofikiria wanaofikiria.
Yes. Mm. Oh. Oh. Oh.
Nina habari njema mpendwa, na kama you are unstoppable, wewe si mtu wa kuzuiliwa na vitu za kawaida kawaida.
Yes. Mm. Yes.
Wewe si mtu wa kumalizika na vitu vya kawaida kawaida.
Mm.
Roho iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu ndio inaishi ndani yako.
Mm.
Hiyo roho haiwezi kaa pamoja na hizo kansa.
Yes.
Hiyo roho haiwezi kaa pamoja na hizo magonjwa.
Mm. Yes.
Kama ilimfufua Yesu kutoka kwa wafu, imeweza kukuponya, imeweza kukomboa, imeweza kukurejesha.
Mm. Amen. Yes. Mm.
Nimeleta habari njema jioni ya leo.
Yes.
Mwanadamu alipobeba dhambi ya dunia, dunia kawa imemkataa, dunia imemkataa, wamemsulubisha mpendwa.
Mm. Oh.
Na kwa sababu alikuwa amebeba dhambi, na Mungu wetu ni mtakatifu na husiki na dhambi, pia alimkataa.
Mm. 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 Mm.
Unaweza kumuona mwana wa Adamu ananing'inia, miguu haifiki chini ya ardhi na kichwa naye haifiki mbinguni, amening'inia pale kwa hewa mpendwa.
Mm. Mm.
Mwanadamu amening'inia pale kwa hewa, Yesu amening'inia pale kwa hewa.
Oh.
Alipoona uchungu imezidi, akalia Eloi Eloi lama sabathani, akama Baba Baba, mbona unaniacha?
Oh. Yote yameisha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gharama ililipwa, gharama ya magonjwa Yesu alilipa.
Oh. Oh.
Kupitia kwa mapigo ambayo alipokea tulipata uponyaji. Ni hali gani ambayo imekufunga mpendwa?
Mm.
Ni mitego gani ambayo imekufunga?
Yes.
Ni mawazo gani shetani anakuonyesha?
Mm. Mm.
Tumeleta habari njema jioni ya leo.
Yes.
Kama ni nani aliyeamini ripoti yetu?
Mm.
Tumeleta ripoti ya jioni ya leo mpendwa.
Yes.
Tumeleta habari njema jioni ya leo. Na kama Yesu yu hai mpendwa, Yesu yu hai mpendwa, alikufa mpendwa, akalala kaburini mpendwa, lakini siku ya tatu mpendwa, alifufuka na yu hai.
Oh. Mm. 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 Yes.
Hakuna mtu yote wala mwanzilishi wa dini zozote duniani aliyefufuka kama Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Na kila mmoja anajua kwamba Yesu alifufuka na siku moja atarudi kunyakua kanisa.
Yes. Mm. Yes.
Mpendwa, kimbilia Bwana jioni ya leo. Ni hali gani unapitia mpendwa?
Mm. Oh.
Hakuna kile kinachomshinda Mungu wetu. Gharama ililipwa.
Mpendwa, juzi nikiwa kule maeneo za Tanzania na ujumbe hii mpendwa, kulikuwa na mtoto ambaye alizaliwa, yeye ni bubu na yeye ni bubu na kiziwi mpendwa, miaka ni 7 hajawahi ongea
Yes.
Oh.
nasikii mpendwa, masikio alifunguka na akatamuka.
Yes.
Hakuna kile kinamshinda Bwana.
Yes. Yes.
Gharama ililipwa, kila kitu lilipo juu yako.
Yes.
Jioni aliyochukua hatua, kila kitu lilipo juu yako.
Mm. Yes. Yes.
Hakuna kile kinamshinda Bwana,
Yes.
Mm.
hakuna kile kinamshinda Mungu wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Mungu wetu ni mwaminifu wapendwa. Jioni ya leo mpendwa, Yesu amelipa gharama ya mtu, imelipwa.
Yes. Yes. Oh.
Hallelujah.
Oh.
Nimesikia ya kwamba gharama ililipwa.
Mm.
Nimesikia ya kwamba gharama ililipwa, wapendwa wa Bwana.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gharama ilishalipwa.
Yes.
Ikiwa uko na Yesu ndani yako, gharama ilishalipwa, sababu yeye anawajua walio wake.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwapo unaweza kumkimbilia jioni ya leo, iwapo unaweza kumkimbilia jioni ya leo, anaweza badilisha maisha yako, anaweza tenda jambo jipya katika maisha yako, anaweza badilisha maisha yako.
Mm. Oh. Yes. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.